Baadhi ya watu wanahoji, hivi kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi ipo demokrasia ya kweli inayoonekana? Kwa sababu demokrasia na haki nadhani huwa vinaenda pamoja. Lakini je, tunaelezwa kwamba haki inapotendeka ni muhimu ikawa inaonekana. Na vivyo hivyo demokrasia inapotendeka iwe inaonekana. Watu wanahoji, je, kuna haki na demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kuelekea michakato hii ya kuwapata madiwani pamoja na wabunge? Na mimi ninao mtazamo wangu ambao nitautoa hapa. Nawe mtazamaji pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako katika mtazamo huu ambao mimi ninauona na maswali haya ambayo baadhi wanauliza. Naomba tuungane katika tafakuri hii ya pamoja. Tutazame kwa pamoja kwamba je, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo salama? Na je, inahitaji marekebisho ama la? Lakini je, katiba ya Chama cha Mapinduzi inavunjwa ama haivunjwi kuelekea michakato hii ya kuwapata madiwani na wabunge? Nini mantiki yangu? Kwanza kabisa ni kipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kujipambanua kwamba chenyewe kimeamua kwamba mgombea wa nafasi ya urais atakuwa mmoja, yani Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye jambo hili nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa uamuzi wake huo, kwa sababu wamedhihirisha kwamba kweli CCM ni Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili nilikuwa ninatazama suala hili la mchakato wa kuwania nafasi ya udiwani pamoja na ubunge, lakini nikirejea kauli ya msemaji wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yangu kaka yangu Amos Gabriel Makalla, akiutangazia umma kwamba mpaka sasa zaidi ya bilioni 2 Chama cha Mapinduzi kimezikusanya kutoka kwa watu waliochukua fomu ama wagombea ama waliohitaji kugombea nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali ya Tanzania. Tuanzie hapo kutafakari. Naomba nawe mtazamaji tutafakari kwa pamoja katika haya ambayo mimi kwa mawazo yangu ninaona kwamba ni kama sio sawa. Ninarudia, nasema hivi, ni kama sio sawa kwa haya yanayoendelea. Ikumbuke kwamba mchakato wa Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi za ubunge na udiwani, katika nafasi za udiwani watu waliojitokeza, na ilikuwa imetangazwa kabisa kwamba watu watakaojitokeza watatakiwa ama kustahili kuchangia ama kuchukua fomu ama kununua fomu kwa shilingi 50,000. Ni kweli watu waliojitokeza wameenda kuinunua fomu hiyo kwa shilingi 50,000 kwa nafasi za udiwani. Katika nafasi za ubunge ama kuwania nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini ilikuwa ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kila mmoja aliyejitokeza kwenda kuchukua fomu alinunua fomu hiyo kwa shilingi 500,000. Lakini mchakato ukoje? Mchakato wa Chama cha Mapinduzi ambao umetangazwa mwaka huu ni kwamba yatarejeshwa majina matatu. Hata kama walichukua watu 100 ama walinunua fomu watu 100, lakini ni watu watatu tu ama wasiozidi wanne ndiyo majina yatarejeshwa baada ya uteuzi. Maana yake ni nini? Kabla hatujaenda mbele, tukumbuke katiba inasema kila Mtanzania ama kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Narudia, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kuchagua ama kuchaguliwa. Tuanzie hapo. Sasa tujiulize, je, waliochukua fomu haki yao ni nini? Bila shaka matarajio yao ni kwenda kuchaguliwa. Lakini kumbe si kuchaguliwa. Kwa mchakato wa sasa ni kwenda kuteuliwa. Sasa wanaoteua hayo majina matatu ili yarejeshwe kwa ajili ya kuja kupigiwa kura. Kama watu walikuwa 10, kama watu walikuwa 100, lakini wakateuliwa watu watatu kurejeshwa kwa wajumbe kuja kupigiwa kura. Aliyeziambia hizo kamati za siasa za kata, Aliyeziambia kamati za siasa za wilaya, aliyeziambia kamati za siasa za mikoa na vikao vingine ambavyo vinafuata kwamba hao watatu ndio wanaotakiwa na jamii ni nani? Ni utafiti gani ambao umefanyika hapo kwamba hawa watatu ndio wanaofaa kwenye jamii fulani, lakini na wengine hawafai? Je, tumewauliza wananchi kwamba hao watu ambao mnaturejeshea ndio wanaofaa ama ni maamuzi ya Chama cha Mapinduzi? Je, hii ni sawa? Mimi ninadhani hili si sawa. Hatuitendei haki jamii ambayo yawezekana jamii fulani ilikuwa na matarajio ya mtu mwendesha baisikeli maarufu katika eneo lao, lakini sisi tunaenda kuwaletea mtu ambaye ametoka ofisini, ambaye hajawahi hata kuishi katika maisha ya kawaida na hao wananchi. Je, nini kipo nyuma ya pazia? Na tuangalie kabisa kwa nature kabisa, tuwe huru tu katika kutafakari, tusiwe na matumizi mabaya ya hasira. Tuwe huru, tuwe flexible tu, tujiulize, hivi mtu ambaye hana pesa lakini pia akaenda kanunua hiyo fomu ya ubunge, je, jina lake litarejeshwa? Kwa sababu Mheshimiwa Doto Biteko aliwahi kusema watu ni wale wale, wanaochuja majina ya watu ni wale wale, nao wana mahitaji kama sisi tu, si kwamba ni malaika kutoka si wapi. Watu ni wale wale. Je, masikini yeyote anaweza kupenya kwenye sindano ya mchujo wa vikao vya Chama cha Mapinduzi ili arejeshwe kupelekwa kwenye kura za maoni za wananchi? Na kama amerejeshwa, matarajio ni nini? Ni kwamba ataenda kumshinda mwenye pesa ambaye labda amerejeshwa naye. Nimesema hapa tusiwe na matumizi mabaya ya hasira, tutafakari tukiwa flexible. Ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa majina ama kwa watu walionunua fomu za Chama cha Mapinduzi, ikiwapendeza mchakato wa kurudisha majina matatu usitishwe. Ikiwapendeza mchakato wa majina matatu kurejeshwa usitishwe, warejeshwe wote, ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge. Ninafahamu makundi yatakayotokea yatakuwa makubwa sana, ingawa kweli hakuna chama cha kuibabaisha CCM, lakini pia hata kingekuwepo, mfano Chadema, CCM naamini haijawahi kubabaika na makundi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata wakisema tumevunja makundi, makundi hayo hayajawahi kuvunjika, lakini jamii inaweza kachukua maamuzi. Katika maeneo mengi jamii imechukua maamuzi kutokana na maamuzi ya vikao kutoka huko juu. Huu ndio ushauri wangu wa kwanza, kwamba wale wote ambao wamenunua hizo fomu za kuwania nafasi za udiwani, za kuwania nafasi za ubunge, waacheni wananchi wakaamue kumtaka mtu wao. Baadaye ndipo mnaweza kufanya vikao hivyo vingine labda vya maamuzi juu, kwamba labda mtu aliyeshinda labda ametumia rushwa, mtu aliyeshinda labda kuna jambo moja mbili tatu. Lakini kwa sasa sidhani kama Chama cha Mapinduzi kinawatendea haki wale wote ambao wamenunua fomu kwa 500,000 na kwa shilingi 50,000, na pengine wamenunua kwa shilingi 100,000, ingawa tangazo lilitoka kwamba warejeshewe. Huo ndio ushauri wangu wa kwanza. Ushauri wangu wa pili, hizo ngazi za kamati za siasa za kata, za wilaya, za mikoa na vikao vingine, kama mnahitaji kuwateua watu mnaodhani ndio wanaostahili, ndio wanaofaa kwenye jamii hizo fulani, wateueni, wapeni ajira za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nyie ndio mnaona kwamba ndio wanaofaa. Na katika ushauri huu pia ni lengo langu ni lile lile, kwa wema tu, kwamba tusiwe na matumizi mabaya ya hasira. Tuchukue ujumbe huu naoutoa katika tukiwa flexible na kutafakari kwa kina badala ya kuchukia na kukasirika.
Na kwa sababu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alishawahi kusema kwamba mawazo hayapigwi rungu. Katika haya mambo mawili ama niliyoyazungumza kwa ujumla wake, ninadhani kwa sababu tunaamini kusema ukweli daima na fitina kwetu ni mwiko, kama hadi namba 8 ya mwanatano, ni vema tukawasikiliza wananchi badala ya kujifungia na kuwapelekea wananchi watu wale ambao tunawataka sisi. Ushauri unaweza ukachukuliwa ama kuondoka, lakini katika utaratibu huu wa mwaka huu wa uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kurejesha majina matatu badala ya watu wote, ninadhani haujakaa vizuri sana, na ingewezekana basi mngewaambia watu wachukue fomu, lakini wale ambao mnawahitaji au vikao vya kamati za siasa za kata, za wilaya, za mikoa na kadhalika, ambao wanahitajika na kamati hizo, wale watatu watakaorejeshwa ndio wakanunue hizo fomu. Otherwise pia mnaweza kufanya jambo moja, baada ya uteuzi huo warudishieni fedha watu ambazo walinunua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Je, wale ambao hawatarejesha majina yao watakuwa na haki gani?